Mbele zako ili unene nasi katika jina la Yesu. Tukupa sifa, heshima na utukufu kwa sababu ya kila nafsi ambayo imo mahali hapa na yenye iko chini ya sauti hii, kwamba itainuliwa, kwamba itajengwa kwa neno lako katika jina la Yesu. Pokea sifa Bwana wa majeshi, pokea heshima zote kwa sababu wewe ni mwema. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai na mkombozi wetu, tunaomba na hata tunaamini. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Glory to God. We are privileged this evening to have these servants of God. We love them. They are our friends and they are friends of God. Praise the name of the Lord. Hivyo napenda tu nimkaribishe Reverend Mercy.
Neno la Mungu linasema wa kuheshimiwa apewe nini? Heshima. Mtumishi wa Mungu anayesimama hapa, majina yake ni Reverend Dr. Paul Mwaura. Doctor si kusema ya kwamba yeye ni daktari, lakini inamaanisha ya kwamba he has a PhD. Pengine hataweza kutuelezea, hiyo inakuambia kwamba ni msomi katika mambo ya dini. And therefore ninajua pengine hatatumia hiyo, lakini ako na nguvu na upako wa Roho Mtakatifu. Let's appreciate this man of God. Mama anapoendelea kukaribisha Reverend Mercy katika jina la Yesu.
Asante sana. Asante sana Reverend Peter. Namkaribisha Reverend Mercy Mwaura ili atuletee mtumishi wa Mungu katika jina la Yesu. Tumpigie makofi mazuri. Hallelujah. Welcome, Pastor. Reverend Mercy, tuletee our guest in Jesus' name.
Amen, amen. Bwana asifiwe. Nimeokoka. Yesu ni Bwana, ni mwema ndani ya moyo wangu. Ni wakati mrefu umepita bila sisi kuonana na nyinyi, na mnajua tunawapenda. Na sisi tumekuwa marafiki wa hii kanisa kwa wakati mrefu, na huwa tunawaombea sana sababu mko moyoni mwetu. Mimi niko na furaha ndani ya Kristo, maana najua wanaomtumainia Bwana, Biblia inasema ni kama mlima Sayuni ambao hautingiziki kamwe, bali unaishi kusimama imara. Bwana asifiwe. Sina tumtumainie Mungu wetu, maana ndiye ako na jawabu ya mambo yetu yote. Wakati hekima yetu imefika mwisho, ndiye anatuongoza hapa pengine. Wakati mawimbi imekuja na tumefika mwisho wetu, anatupatia njia. Bwana ainuliwe. Tumtumainie huyu Mungu, maana ni mwema na ni mwaminifu. Na kwa sababu tuko na mtumishi ambaye atakayetunenea siku ya leo, ningeomba tu tukiwa najua hamjachoka, si ndio? Naomba tu mnisaidie tumkaribishe na ili aweze kutunenea katika jina la Kristo Yesu. Karibu sana Reverend.
Good. Tunaweza tukaketi. Good. Nimewasalimia. Habari zenu asubuhi. Si asubuhi, ni jioni. Habari ya jioni. Bwana asifiwe. Nimefurahi kuwaona. Mimi ni rafiki wa kanisa hili wa miaka mingi. Sitaki sauti kubwa, mimi nataka sauti kadogo. Bora tu unanisikia. Si unanisikia mahali popote uliko? Uko pale baba, uko pale nyuma unanisikia vizuri eh? Sawa. Kwa hivyo nataka sauti dogo, bora unisikie vizuri. Kabla niendelee, tuko na my son ambaye ni kijana wangu wa protocol na Ameandamana na nasi leo. Mr. Macharia, kindly tutasalimiana. Asante sana. Usisumbuke utakapokuwa ukitaka mtoto wako aingie shule mahali fulani. Ukimwona huyo atakusaidia katika mambo hayo ya chuo, atakusaidia kwa mambo mengi. Jambo lingine niwape pongezi. Si niwapongeze. Sasa pongezi inapeanangwa aje? Pongezi inapeanangwa aje? Pongezi ni aje? Pongezi ni aje? Ningewatungia shairi, ningewatengenezea wimbo, lakini kwa maombi yangu mimi nimekuwa nikiwaombea sana, maana mimi nilikuwa natamani character ipatiwe Local Church. Sasa mimi ndiyo nimekuwa, voice yangu imekuwa juu sana. Hapana, character ipewe Local Church Assembly. Hao wanatosha, wanafaa. Saa ingine wakubwa wangu wananiambia, ni kwa sababu wewe ni rafiki ya Kahure, sijui ni. Hapana, nasema hapana, ni kazi. Mimi nimekuja hapa mpaka nyinyi kama hamuko, nakuja naleta wakubwa wangu. Naambia kuja muone kazi yenye huyo jamaa amefanya. Na waleta, nyinyi hamujui, hata pastor hajui. Hata pastor hajui ya kwamba mimi nimeleta mkubwa, namuonyesha, namleta na huku hapa, namuonyesha. Sasa huyu jamaa amefanya kazi. Huyu jamaa amefanya kazi ya Mungu. Na ni jamaa mzuri, anapenda watu wa Mungu, hana kashfa, yeye ni mtu clean. Na sisi tunataka watu kama hawa waingie katika ngazi hizo. So nashukuru Mungu sana na nipongeze sana Pastor na I mean Reverend Reverend Peter and Reverend Florence. God bless you. So I'm very happy for you. Na mchungaji wetu, I'm very happy for you. Na wazee wetu wa kanisa, Baba Kiarie na Mama Kiarie, Bwana asifiwe. Baba Karo, Bwana asifiwe na Mama Karo. Amen. Bwana asifiwe sana. So mnashukuru sana kwa sababu ya kazi njema ambayo mmefanya. Mungu awainue, awabariki na watende mazuri katika jina la Yesu. Amen, amen. Pongezi sana. Kanisa hili lilianza hapa kitambo. Mimi nimehubiri hapa likiwa kanisa la mabati. Saa hiyo tulikuwa na Pastor Jogona. Mnajua Jogona ambaye ndiye secretary wetu wa district kule Diako South Kinangop Local Church Assembly. Tulikuwa hapa tunagonga injili hapa ikiwa ya mabati. Sasa mimi nimeona ikitoka mabati ikipaa hapa hivi, na sasa penye mmefika Local Church Assembly, nimekuta toilet tulikuwa tunazo pale nyuma, tumebadilisha sasa ziko pale. Si mnaona Mungu ametupeleka mbali. So Mungu awatende mema, maana hamjachoka, mmesimamia kazi na mmesimama vizuri na Bwana. So Mungu awainue sana na watende makuu katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Bwana awabariki sana. Tunawapenda sana na tunashukuru Mungu kwa sababu ya neema kubwa ambayo amewapatia, na hata kushiriki kwa madhabahu haya siku kama ya leo, sioni kama ni jambo hili hivi hivi tu, lakini ni neema kubwa ambayo Bwana ametukirimia na ametupatia. Tunashukuru Mungu. Nimepewa salamu na askofu wangu leo, tumeshinda pamoja na yeye na amenipea salamu. Labda nikisema askofu, Watu wanafikiria Bishop Daktari Kabiru, lakini mimi naongea habari ya Bishop Daktari Peter Mbugua Kongo ambaye ndiye askofu wa wilaya hii ya Nyandarua South. Hii mpaka hapa kwenu na huku kote Naivasha yote iko chini ya mamlaka yake. Yeye ndiye askofu ambaye amesimamia kanisa la Nyandarua South, na amenipea salamu zenu kama wapendwa na za Reverend amepasha salamu zake. Alafu Bishop wetu Daktari Kabiru, yeye ndiye askofu wa region. Region yetu inaitwa Central Kenya Region. Central Kenya Region. Yeye ndiye askofu na tunampenda na tunamheshimu. Sasa tuna maombi, tunataka kuwatuma tuombe. Nataka tumuombee kwa sababu kutakuwa na uchaguzi wa kiti kile cha juu, national office, na sisi tunataka aingie hapo kwa national office. Na kwa hivyo kwa maombi yako ni vizuri kutaja baba wetu ama kutaja askofu wetu na kusema, maana wako wanne wanaopigania hiyo kiti. Kuna bishop wetu Charles Daktari Kabiru, na kuna Askofu Macharia, na tuna Askofu Kukombo, na tuna askofu mwingine anaitwa Samuel. Anaitwa nani yule? Yule wa kule tunamuita aje? Yule secretary, general secretary wetu. Kwa hivyo wako hivyo. Umesema? Sawa, huyo ambaye ndiye general secretary. Sasa mwenye na sawa, nimegonga kampeni nikiwa live. Sawa. Mungu wa rehema, nimegonga kampeni nikiwa live, lakini Mungu ainuliwe, Bwana asifiwe. Nyinyi mko kwa mitandao, hiyo ni maneno yetu, achana na maneno yetu sisi. Kwa hivyo nyinyi mchukue neno la Mungu, lakini kampeni zetu achaneni. Na watu wa mlengo ule na mlengo ule, hata nyinyi ombeni. Sisi tunaombea wetu na nyinyi ombeeni wenu. Watu wote wa milengo yote ombeeni wenu, sisi tunaombea Bishop Kabiru apate kuingia pale. Kwa hivyo sikuwapinga, ombeeni wenu na nyinyi. Hey, sikuwa nakumbuka ati tuko live. Sasa watu wote wanaotusikiza kule nyumbani, wengine wako Saudi Arabia, wengine wako nchi za ughaibuni, pahali kwingi, Qatar, Dubai, kote kote mnapotusikia na walio nyumbani, tunawakaribisha hapa kanisani yetu Karagita, mkutano wa revival ambao tumekusanyika hapa mbele zake Bwana, na tunajua kwamba Mungu atawabariki mahali popote mliko kule nyumbani, na Mungu atawabariki sana. Mtutegee masikio yenu, na niwaambie ubali mlioko sio mbali na Mungu. Mko mbali na sisi, lakini hamko mbali na Mungu. Na lolote lile mnalolihitaji mtalipokea mkiwa mahali mliko, at the comfort of your homes, utapokea katika jina la Yesu Kristo. Na hakuna kitu kitakachozuia nguvu za Bwana kupenya kuta hizi, milima, ziwa, mahali popote zitapenya na zitakuguza mahali ulipo katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo wote walio nyumbani twawakaribisha kwa mkutano huu wa revival, na Mungu atawabariki kwa njia ya ajabu. Nitaleta neno ambalo Mungu ametia ndani yangu, na nilipojua na kwamba nitakuja kwa mkutano huu, kuna neno lile Mungu aliweka ndani ya moyo wangu, na neno hili nitalileta kwa pole pole, alafu baadaye tutaweza kuomba pamoja tuweze kumalizia, maana neno la Mungu lina nguvu zake na uweza wake, alafu tutamalizia kwa pamoja na tutabarikiwa sana. I want to bring a word that I'm calling connecting with heavenly frequency. Connecting with heavenly frequency. Yaani hiyo ni kujiunganisha Na mitambo ya mbinguni. Frequency ni waves, waves za mbinguni. Kuna waves za redio, kuna waves za televisheni, kuna waves zenye tunatumia hapa sasa mitandao kwa Facebook. Tuna waves ambazo tunaungana nazo tunaziita WhatsApp. Kuna waves ambazo unaweza ungana nazo tunaziita YouTube. Kuna waves unaweza ungana nazo zinaitwa Twitter, na zingine Instagram, na zingine na zingine. So you can connect with a certain frequency yenye hayo ndio inaitwa na Kiswahili masafa, na unapojiunganisha na frequency hizo zinakupatia certain information. Na nikueleze hivi, usipojiunganisha na frequency hii ambayo sasa, kuna wakati mitambo yangu ilikuwa imeharibika ya frequency fulani yenye natumia kwangu nyumbani, yenye natumia nyumbani kwangu. Kila mtu hapa ana ile gadget yenye anatumia. Kuna wenye wanatumia Zuku, kuna wenye wanatumia frequency za DSTV, kuna wenye wanatumia ADN, kuna wengine wanatumia hiyo na ingine Signet, na wengine hii na hii. Na unaweza weka satellite yako uiset uone ya kwamba imeleta frequency, masafa, lakini masafa hayo haikubaliani na decoder yenye iko ndani. Inaonyesha decoder inapata signal, lakini hii signal si yake, si ya frequency yake. Kwa hivyo uko kwa wrong channel and wrong frequency. Unataka information kwa MBCI, lakini redio yako haishiki hiyo, inashika ingine. Kama unataka kusikiza Kameme, kuna frequency zake. MBCI ina frequency zake. Inooro ina frequency zake. Sasa nawe ukitaka kujiunganisha na mbingu, kuna frequency zake. Maana kuna frequency za Mungu na za mbingu, na kuna frequency za mapepo. Na kuna wale ambao wamejiunganisha na frequency hizo za mapepo na wanasikia vile hata wanaongea na wanasema nini. Kuna wengine wamejiunganisha na frequency za wachawi, warogi, washirikina, na wamejiunganisha na frequency hizo. Wengine wamejiunganisha na frequency za wanadamu. Kuna wengine hapa ni wamejiunganisha na frequency za Saimo na Kata. Wengine yao ni ya Shosho wa Nyakairo. Yeye ndiye anayewazungumzia. Maisha yao wamejawa Nyakairo. Wengine wamejawa Kata. Wengine wamejawa Nyox. Yani frequency yenye umeconnect, that is the frequency that influences you either positively or negatively. Wenye wamejiunganisha na frequency za mapepo, utakuta wakikuambia mimi hata silalangi usiku, mapepo yanakuja, yananinyonga, yanafanya, najaribu kulalia Biblia, sionangi usingizi, napatwa na jasho, natoa jasho, joto, nini. Maana frequency yake mahali imeunganika ni oppression, na oppression is his or her portion. Kuna wale wengine ambao wamejiunganisha na frequency za mbinguni, ambao hata wakilala usiku wana furaha, wana amani, wanapata usingizi mnono, wao wanafurahia. Yani maisha yao haina moods. Sijui kama ushawahi ona watu hata wakiwa kwa kanisa wamekuja wamekasirikia Mungu na madhabahu ile hujaona. Hutia juge. Yaani wao wako hivi, ameambiwa kuja ibe, ameambiwa afanye. Frequency yenye umejiunganisha nayo ndio inayo influence life yako.
Na ndiposa unaonaga ukijibehave yenye unajibehave gigi. Maana unajibehave kulingana na frequency, mitambo yenye unashika ndio unajibehave gigi hivyo kulingana na vile frequency yako ilivyo. Na ni vizuri sana mtu kujua nimeungana na frequency gani. Sasa leo sitakufundisha ya wachawi, sitakuletea warogi. Ukitaka hiyo yote niko nayo, nitakufundisha siku ingine. Nina ya wanadamu, nina hii yote, lakini leo yenye nataka tuzingatie ni frequency ya mbinguni. Na leo sikiza nikwambie, any person who is under my influence, the influence of the voice, either uwe in Saudi Arabia, provided you are following us. And let me say this, the words that I'm speaking here today, it has no time bold. Sijui kama umesikia kile nimesema. It has no time bold. It has no expiry date. Anytime you will connect with the word that I'm speaking to you this day, you will be delivered and you will be connected with heavenly frequency in Jesus' name. I say the words that I'm speaking are spirits. They are alive and they are alive. It will not die or expire after I have finished preaching here. It will not expire. So it will continue living as long as the earth liveth. This word will continue living. And anybody who will listen to these words will connect with the heavenly frequency in Jesus' name. Everybody say amen. One thing, when you connect with heavenly frequency, there are things that happens. Kuna mambo yanayotendeka. Jambo la kwanza linalotendeka, the first thing that happens when you connect with heavenly frequency, it is heaven open its door for you, or you walk under an open heaven. When you walk under the influence of the heavenly frequency, heavens opens and you walk under an open heaven. You walk under an open heaven. Walking under an open heaven. Once you connect with the heavenly frequency, the first thing that happens in our lives is that you walk under an open heavens. Glory to God. And you know when heavens open, you know things that happens when heavens open? One thing that happens when heavens open. Let me try to bring what happens when heavens open physical or physically. One thing that happens is that we experience rain. Tunapata mvua. Mvua inakuja. Yaani ni mbingu zimefunguka, zimetuletea mvua. Mvua inakuwa ya mara mbili. Kuna mvua ya masika na kuna mvua ile ambayo inaitwa ya mvua ile inaitwa, kuna mvua ya masika, yani ni ile ambayo inaleta mazao, na kuna mvua ya mafuriko. Mafuriko ni mvua ile inayoweza ikaharibu kila mmea, kila daraja, kila mito inafurika, na unasikia imegharikisha watu na watu wamebebwa na wamekufa. Bado ni mbingu imefunguka. Kwa hivyo inalingana mbingu imefunguka kiaje kwako. Imefunguka ikubariki ama imefunguka ikumalize. Wakati Mungu alinipea ujumbe huo, ni kitu ambao ni ya kutisha moyo wangu.
Naenda mbele za Bwana namuuliza sasa, when you are talking about opening heaven for us and opening heaven for those people that I'm speaking, what are you saying? Maana kuna mambo mawili. Mvua inaweza kuja ya masika ituletee mimea na mazao iwe mazuri zaidi, na inaweza leta mvua ya mafuriko. Bado mbingu ikifunguka inaleta jua, ambao ni jua watu wanaweza wakabarizi kwa jua, wafurahie jua hiyo, na wanaweza kaa chini ya jua hiyo na waifurahie. Halafu hiyo jua ilete joto ambayo itasaidia mimea kuota na kukua vizuri sana. Alafu in the same same note, mbingu ikifunguka kwa jua inaweza leta jua ambayo ni jua ile inaweza ikaharibu kila mmea na kila kitu, na ukute ya kwamba unajaa. When heaven opens, it brings dew. That is dew of the morning. Inaleta ile umande wa asubuhi. Umande unaanguka, unakuwa mzuri sana, kama ule unamwagikia milima ya Hermoni, unaanguka umande mzuri. Kiangalia unasema wao, kweli Mungu amefungua mbingu, ametutembelea, tuna umande mzuri sana. Mbingu imefunguka. The same same mbingu ikifunguka, there can come snow. Na kama kwetu hiyo snow ikianguka inachoma kila mmea na inaharibu kila kitu. Niulizie jirani yako, mpaka hapo unaona mbingu imekufungukia kiaje? Mpaka hapa tumefika, imefunguka kia uzuri ama kia ubaya? Ukiona haongei, jua amegongwa. Unajua, alafu oh, distance, oh, social distance, eh? Ukiaria na hinya nigetha igue, uongee na nguvu ili asikie. Hata kukiwa na social distance, ongea na nguvu iwe mwingine asikie. Muulize, wewe unaona mbingu imefunguka kiaje kwako? Wewe unaona mbingu imefunguka kiaje kwako? Unaona mbingu imefunguka kiaje kwako? Unaona imefunguka aje? Mimi kwanza hii mbingu ninaona imefunguka. Kwanza nyinyi kwa watu wa Karagita imefunguka. Naona kuna umande, hakuna snow. Naona kuna mvua ya masika, hakuna mafuriko. Kajua ni kale kakubalizi. Maana this year mmepata Roko Church kwa kanisa mko mbele, pigie Yesu makofi. Bwana asifiwe. Lakini kuna watu, wacha nikueleze. When heaven opens, it brings two things. One, it brings something we call favor and breakthrough. Favor and breakthrough in your life. When heavens open, when you hear God saying, I'll open heavens for you, it can bring favor and breakthrough. Favor and breakthrough. Favor and breakthrough. Favor and breakthrough. It means any door that you knock, it opens for you. You don't struggle. Breakthrough means you don't struggle to enter into your next level. Wherever there were iron doors that were shut ahead of you, you can just go and walk over. Because God has granted you favor and breakthrough. When heavens open, and when God tells you you walk under an open heaven, then you can be sure of favor and breakthrough. People will love you for no reason. And I'm telling you, when heavens open, you find that you are having favor even with your radical enemies. Enemies. Those people who look at the downfall, at your downfall, you find they are having favor with you. Because the Bible says when you walk under that favor of God, you walk under the grace of being loved by even your enemies. Your enemy loves you. Everything and every money loves you. People loves you. Everything loves you. Because you have favor.
Breakthrough. Anything you lay your hand to do, it will prosper because there is favor and breakthrough. Glory to God. And number two, when heavens open, it brings something we call persecution. It brings persecution. When heavens open, you can just expect those two things. It brings favor and breakthrough. And it also brings persecution in our lives. Persecution in our lives. And you know why it brings persecution in our lives? Because once favor comes your way, you will be loved even by your enemies. And also, you will create a lot of problem to people, because people and many people will not understand you. And when they fail to understand you, they will start fighting you. And when they will start fighting you, then that is where persecution will come. And you know something? When favor came, by the way, let me read this word. Let me read this word. I'll read the word here, the book of Genesis. Let me read the book of Genesis, chapter number 45. And Babakaro, I wanted to tell you to read for me, but I have seen you have the digital one, and me, I don't want digital one. Me, I want this, the hard copy. Praise God. So who have the hard copy? Who can read for us? I want someone who can read for us. Genesis chapter number 45, and you read verse number 1. You can read the King James. It says, Then Joseph could not refrain himself before all of them that stood by him. And he cried. And he, all them that stood by him, and he cried, cause every man to go out from me. And there stood no man with him, while Joseph made himself known unto his brethren, and he wept aloud. And the Egyptians and the house of Pharaoh held. And Joseph said unto his brethren, I am Joseph. Doth my father yet live? And his brethren could not answer him, for they were troubled at his presence. And Joseph said unto his brethren, Come near me, I pray you. And they came near. And he said, I am Joseph, your brother, whom ye sold into Egypt. Now therefore, be not grieved nor angry with yourselves, that you sold me hither. For God did send me before you to preserve your lives. For these 2 years hath the famine been in the land, and yet there are 5 years in the which there shall neither be ailing nor harvest. And God sent me before you to preserve you and posterity in the earth, and to save your lives by a great deliverance. So now, it was not you That sent me hither, but God. And he hath made me a father to Pharaoh, and Lord of all his house, and a ruler throughout all the land of Egypt. Haste ye and go up to my father and say unto him, Thus saith my or thy son Joseph, God hath made me Lord of all Egypt. Come down unto me. Tarry not. Usikawie hata kidogo. Kimbia, teremka hapa Egypt, unikute. I want to expound just a small thing about the thing that I'm talking to you. When heavens open for you, it attracts favor. It attracts breakthrough. On the other hand, it brings, or when heavens open, it brings persecution. You see it? It comes hand in hand. It brings persecution. Look at this story. When heavens opens for Joseph, heavens opened for Joseph, he saw a dream that was so scary, that was so powerful. Maana aliona wakiwa shambani wanavuna ile ngano na wamekusanya zile ngano, na za ndugu zake zikainamia ile yake. Siku ingine akaota, akaona stars 11, alafu akaona mwezi na jua bowing before his star. Na akaambia ndugu zake, sasa nitaka kuwauliza, sasa shida iko wapi? Heavens open for him, and the frequency of heaven was revealed to him. He connected with heavenly frequency. And so heavenly frequency revealed that your star is a great star more than this of your brothers. They will bow down to you. It is heavenly frequency that open. Ask your neighbor, do you want to walk under the frequency of heaven? Uliza jirani yako, unataka kutembea na masafa ya mbinguni? Sikwambii uniambie. Muulize hata kama hataki kuongea. Unajua kuna watu wanakujaga githomo kukausha tu githomo. Wana kazi yao ni kukausha githomo. Hawana kazi ingine. Na hiyo ni mission wamepewa. Muulize, unataka kwenda na heavenly frequency? Unataka kwenda na hiyo heavenly frequency? Basi mwambie jitayarishe. Maana wakati frequency ya heaven itaungana na wewe hivi, ishike chu, mitambo ishike ka. Na si ile ya Wakorino ya kataraini katawaya Elijah, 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 sio hiyo. Lakini hata wao wanakuaga na revelation ya kwamba kuna kuaga na heavenly frequency. Shikilia waya, raini, kata, Elijah, Musa, Joshua, kwa anaingia kwa Yesu. Wanajua. Hata usione kama hata hawaelewi, wanajua kuna heavenly frequency. Glory to God. Na wakati unaingia kwa heavenly frequency, there are things that happens. One thing that happens once you connect with heavenly frequency is that you are going now to receive something we call revelation. You can also get something we call vision. You can also get something we call dream. You can be inspired. When you connect with heavenly frequency, you can have a different spirit, different approach of things, Different anointing, different grace. And once you have different grace, different anointing, different vision, different mission, different power, when you have it, then it attracts persecution. And that's why I've said there must be rain yenye ni ya kuleta mazao na rain yenye ni ya mafuriko. Wewe ndio unajuanga umeconnect kwa gani. Sasa Joseph alipopata dream, sasa shida iko wapi kupata dream? Sio yeye aliota, si ni Mungu alimpea hiyo dream. Ni Mungu alimpea, hakuwa na makosa. Mungu akampea dream, ika attract animosity yule haujawahi ona. Ndugu zake wakaanza kumuita muotaji na wakaanza kusema tutaona hiyo dream zako zitakupeleka wapi, hiyo ambition yako tutaona itakupeleka wapi, tutakumaliza, tutakuua, kufa utakufa wewe, kufa wewe, we are killing you. Can you imagine? Makosa gani amefanya? But people, when heavenly frequency opens for you, and when heavens open for you, your shop start expanding slowly by slowly, slowly by slowly. Then prepare yourself for persecution. Because people will start saying, you are a devil worshiper, you are a thief, unaimbanga wewe, unaimba vitu ya wenyewe, na wewe kama ni mama watasema ya kwamba kuna kimzee wanaonaga kinakujaga hapo na Prado ndikio kimekusponsor, yani you have a sponsor. Atasema hivyo. Wakiona unabadilisha nywele, kubadilisha, kubadilisha, baada ya mwezi mbili, baada ya mwezi mmoja unabadilisha nywele, watasema alipata sponsor. Sasa are you ready for that? Are you ready for that? Because when heaven open for you, there are things that changes in our lives. Things changes in our lives. Yeah. Persecution comes, but it comes for our own good. And I thank God for the Bible says that all things work out for good for them that love their God. And those who are called, and especially called according to the will of God. Glory to God. So this is what happened to Joseph. His brothers decided they will kill him. And that is what they did. They stripped off his clothes when he went to look after them when they were out there wakilisha kondoo na mifugo ya baba yao. Wakatoa nguo zake zote. Kwa hivyo ujitayarishe kuwekwa, kupitishwa kwa aibu dogodogo. Ambia jirani yako, heaven ikifunguka, aibu dogodogo lazima zikuje. Igoro rĩahingũka, lazima aibu dogodogo zikuje. Aibu za kutolewa nguo. Utatolewa nguo, utaambiwa chana yeye ni msherati, chana yeye anajifanyanga, yeye ni mtu wa maringo. Unajua hiyo ndio story za watu, eh? Story za watu ni hakuna ingine, ama unangoja ingine? Story za watu ni hizo tu. Yeye ni msherati, hata tunajua amezaa mtoto mahali fulani, kuna katoto kanakaanga kanafanananga na watoto wake, tunajua. Acha na yeye asituringie. Hiyo ndio story. Sasa mimi kama if me who is standing before you, if I am walking under heaven, at an open heaven, then I must prepare myself for such nasty and nonsense things. Those are persecution that I have to endure because people have to talk. They have to say, yeye ni mtu wa maringo, si uliona? Hata hawezi kuvaa mask wengine wakivaa. Si uliona vile analingaga? Si mniambie hivyo. Mnajua mkiniambia hivyo vile mnanifanya vizuri. I am ready for any persecution that will come. Because I want my heaven to continue opening for me. I want my heaven to continue opening for me. If I don't face persecution, then I'm doing nothing in this life. I'm doing nothing. Then, and also whatever I'm doing is not relevant. It's irrelevant. Because anybody who is doing irrelevant things, no one take notice of him. But if you do relevant things, people will take notice of you. They will get notice of you. You'll be noticed. Hallelujah. So they noticed Joseph. And Joseph really passed through great persecution. He went to Egypt because he was sold through Ethiopians, the Ishmaelites.
They took him to Egypt. He was given to one governor there, and he was taken as a houseboy because I said, when heavens open, you walk under favor and breakthrough. The wife of Potiphar got attracted to this young boy because I said, even your enemies will be attracted to you. Sasa kuna watu wengine wanaendaga hapo wakiuliza, mi hata sijuagi, kwani navaaga? Hata anaenda akiuliza wamama wengine ama wanaume wengine, kwani navaaga vibaya? Wanamuuliza kwa nini? Kwa sababu mimi nachokozwa sana na wanaume. Kwetu kazini wananichokozaga sana. Unaona kama una shida, hauna shida, una kibali. Na mtu akiwa na kibali anachokoza na wanaume ambao wameolewa, wale hawajaoa, vijana, nginya mogoroki, mpaka mogoroki. Na kuapproach na kuambia, guy, mom, si tunaweza hook na wewe. Yani haijalishi miaka yako, mimi nimelea wamama wazee kuliko nyinyi, na wamama wazee walio na kibali. Mama anakujaga kwa ofisi yangu ananiambia, hey, fafa, unajua mimi ni kijana wao lakini wanania fafa. Unajua huyu mzee anailigaga huko, na huko chini kwa ngania. Can you imagine akija kwangu kuniambia ati tuwe kina Namuuliza, na ni mama mzee, mama mzee. Namwambia Jehova, kwani utatoka hii mambo ya kuhantiwa li? Kumbe hapo nikajua kumbe mtu anahantiagago mpaka wakati sijui. Angalia jirani yako, ukiona hakuangalii vizuri ujue hata yeye anahantiagagwa, ni vile haongeleshagi, hakuambiagi. Si mapepo, hapana, ni favor. When favor is upon you, you become approachable and you are being approached by anybody. And so Potiphar's wife aka-approach Joseph. Ingawa ni kijana mdogo na yeye ni mtu aliye na hadhi, akamuapproach, akamwambia, my goodness, mimi nasikia kama nitakufa kama hutanikubali, tafadhali. Na mimi ni mtu ambaye I have influence. I will chase these guys out. Tutabaki mimi na wewe hapa. Hakuna mtu atajua na mama wangu hatajua. Huyo mama hakuwa na pepo, usikawahi kemea huyo mama. Alikuwa power, alikuwa poa sana. Hakuwa na pepo, ni favor inamvuruta kwa Joseph. Sasa inalingana wewe favor yako utaitumia namna gani? Utajipeana mikononi mwa shetani akuue ama utalinda favor yako? Uliza jirani yako. Uliza jirani yako. Kuapproachiwa sio baya. Hata ukikaa bila kuapproachiwa unatakiwa ujiulize question mark. Yaani ukiona unapita hakuna mtu anakuangalia gaga, wewe ulie kiuria kinene, kwani nakuaga aje? Wewe ndio unatakiwa kujiuliza hiyo swali. Mimi natakiwa nikipita mahali naona watu naangalia na kwa upande hivi naona na watu yani wana, alafu wengine wananisengenya, hey, ako poa, nasikia vizuri, nasema niko poa, amen. Hallelujah. Hata kwenda kwa stage watu makanga wakwambie can I have your number, usimtukane, mwambie okay, next time nitakupatia, lakini not at this time. Lakini uende ukisikia yeah, good, at least bado ndiri thoko-inĩ ndirĩ ndĩraumĩra. Bwana asifiwe kanisa. Mama aliambia kijana, ni mimi na wewe. Kijana akasema, mafuta hii niko nao na hii kibali sitaimwaga kwako. Hapana, nimekataa. Alipokataa alilipa gharama kubwa, maana aliwekwa gerezani. Kwa gereza bado akafanyika mkubwa wa gereza. Favor and breakthrough. Glory to God. Until mahali tumesoma, akiwa ametolewa kwa gereza akapelekwa kwa mfalme. Na umesikia yeye akitoa ushuhuda akasema, mimi Farao ananiona kama baba yake, na mimi tunapitana na Farao na kiti hicho anaketi, lakini amri zote ni mimi natoaga. Kwa hivyo nyinyi ndugu zangu, na wasamehe siku ya leo, na msiwe na shida. Hata sio nyinyi mliniuza, hata hakuna, by the way, hata hakuna shetani alifanya muniuze, ni Mungu alitumika muniuze.
Nimekuja wapi? Hapo nimesema nini? Unajua nini nataka kusema hapo? Nataka kukuambia hivi. Anybody who walk under heavenly frequency, that is point number 3. Anybody who walk under heavenly frequency, anybody who walk under an open heaven must know how to forgive and love people. Point number 3. You must know how to forgive and love people. Glory to God. You must. If you are not ready to forgive people and love people, then you are not ready to enter into your next level. You are not ready to enter into it. Because every obstacle that we face, it is brought to us by people. It will not be brought to us by animals. Ni watu watatuletea vizingiti. Na unaweza tumia vizingiti kwa njia mbili. Kizingiti na kikwazo or barriers, barricades. You can use it in two major things. One, it can become a stumbling block to you. Hii ni kizingiti moja. Mnanikiona hapa hapa niko. Hii ni kizingiti. This, it can become my stumbling block. Kap, puk, nianguke chini. That can be a stumbling block. It can be a stepping stone. And so I can use persecution zenye zinakuja kwa maisha yangu. Masengenyo, masengenyo, persecution, vita, vita ile watu wananipiga, matukano yale watu wananitukana, yani mambo yote yale watu wananiambia, huyo hata ni muombaji wa shetani, huyo ni msherati, huyo anakaa, huyo anakaa. Naweza tumia yote ni pile, either niigonge iniangushe, ama ni pile vizuri niwe nikipanda nayo kila asubuhi, na kanyanga na panda, na kanyanga hiyo ingine na panda, na kanyanga hiyo ingine na panda. Na sasa nikiwa hapa nitapanda hapa na nini? Na hauwezi ukapanda anywhere without persecution, bila kupitia majaribu. Na kama maisha yako haipitii kwa majaribu na changamoto ambazo ni chungu, then hakuna mahali unaenda. By the way, unatakiwa uombe Mungu sana, maana your life is stagnant. Kama hauna shida unapitia, mwambie kama hauna shida unapitia, then your life is stagnant. Stagnant ni kuuga atiriri, maisha yako imesimama na hakuna mahali inaenda. All umeweka reverse gear, unarudi nyuma tu. Kazi yako ni kurudi, na ndio unaona kurudi nyuma ni mteremko, ni kuteremka, unateremka tu, kuteremka. Yaani kazi yako kukula, kulala, kuamuka, kukula, kulala, kuamuka. Baadaye utateremka kaburini. Lakini maisha inayo masukasuko na persecution inaletwa na hiyo kitu tunaita open, walking under an open heaven and connecting with heavenly frequency. Ukiconnect na frequency ya mbinguni, inafungua mbingu, unaingia kwa persecution zako, mashida, matatizo, mambo hata unashindwa. Saa ingine unaangalia hivi unashindwa, surely kweli Mungu ako pamoja na mimi? Mimi napitia mambo haya, kweli Mungu ako pamoja na mimi? Anytime you get onto that path of walking at an open heaven, you must face persecution. Bwana asifiwe. So hiyo point ya tatu ni gani? You must learn to forgive and love people. Imagine loving someone aliyekutupa kwa shimo. Imagine loving someone mwenye alikutoa nguo zako zote, mwili ukabaki uchi. Hakubaki nguo hata moja, alibaki uchi. Unajua nguo zao si kama hizi mnavaanga siku ya leo. Wao hawakuwa na hizo tuguo guo fani fani tunawekagwa na huko.
Wao walikuwa wanavaa kaguo kamoja na alikuwa ametumiwa guo moja. By the way, unajua siku hizo fashion hizi za matrouser hazikuwa zimekuja. Hii imekuja juzi tu. Na hii trouser, sijui mnaelewa kwamba hii trouser juu watu wanapigana kwa kanisa shida mingi mingi. Trouser ilishonwa Southern Europe na ni design iliyotoka Southern Europe hii, na ilishonewa wamama. Hii trouser ilishonewa, hii ilikuwa nguo ya wamama. Mimi hata saa nyingine sitaki kuongea mambo ya nguo, na nikisikia watu wanaongea nguo mimi natoroka. Juu sijui kama ni mimi nimevaa ya wamama ama ni wamama wamevaa yangu. Juu sisi wazee tulikuwa tunavaa nguo inakaa kama hivi. Mudhuru oguo. Sisi tulikuwa tunavaa nguo ya kuharukia. Hata Yesu ndio alikuwa amevaa, na Yesu alitolewa hiyo, na shuka ingine alikuwa amejifunga hivi. Sasa huyo ndio ya wanaume. Sasa huko kwa sababu ya hewa na nini na upepo, wakaona wamama hii kitu wakienda wakiwa civilized, wanaona hii kitu inatolewa, wanabaki wanaonekana uchi, wakashonewa hiyo. Na hata missionary walipoleta nguo huku Kenya, nguo zilizoletwa ni za wamama, trouser ambazo hazikuwa na fry kama hii. Hii tumeshonewa hapa Kenya, hii fry ilikuwa haina fry, ilikuwa hivyo dhuru mudhuru. Sasa wakati tunaongea, tunaona kabinti kameingia kanisa kana katroza hivi, tunaanza kusema kanisa imeharibiwa nini, wamama anavaa trouser. Shuga, tumia kanywa yako juu hatujui kama ni wewe mzee umevaa nguo ya mama ama ni mama amevaa nguo yako, hatujui. Alitolewa nguo zake akabaki uchi. Lakini bado Mungu anataka mwenye alikutoa nguo. Unasikia vile nasema? That person who betrayed you, and I'm talking to you now, right now. There is someone who betrayed you. And I'm talking to someone who is here, seated here. There is someone who betrayed you. And you felt like dying because of the pain you felt in your heart, because of that betrayal. God wants you to forgive him. And you thank God for that person. And you love him. And if there is something you can give, please give him a gift, because he was used to help you rise to another level. Maybe that persecution is the one that is holding you for Christ or to Christ today. Were it not for that persecution, maybe you could have backslidden a long time ago. But you are standing because of that persecution. That person made you pass through. You're supposed to give him a gift. That person who betrayed you, that person who made you feel a lot of pain, God wants you to forgive him. And let me tell you, once you forgive that person, you come out of something we call cage. Because anytime you hold grudge in your heart, you put yourself in a prison or a cage. And it is you who cage yourself in that prison. And once you cage yourself, there is no movement for anyone who is under or in a cage. There's no movement. So no progress in your life when you are inside a cage. But once you release your brothers, once you release your father, once you release your mother, once you release your brethren, those who persecuted you, those who betrayed you, those who caused a lot of pain in your heart, you untie yourself and you open from that cage and you start moving forward towards your destiny. Forgive and love people. And if you don't have that ability to forgive people and love them as God forgave us and as God loved us, then be sure you will go nowhere in this life. All what you'll be doing is going round mountain, round, round, saying, I'm still going. Know where you are going. Know where you are going. You will tarmac until you die. Tarmacking on one place. Glory to God. Glory to God. If you hear someone who is not even answering me, si unajua yeye ana shida zake.
Na matatizo mengi. Anashindwa, mimi nitasameheana. Lazima usameheane. Leo lazima utasameheana. Upende, upende, lazima utasameheana. Mambo matatu nataka kukuletea kwa haraka. Wakati umeingia kwa hiyo sasa, once you have forgiven people, what happens? What happens when you forgive people? What happens when you love people? There are three things that happens. One, you get something we call breakthrough in prayers. And that is what we are going to experience today, not tomorrow, today. I'm talking about today. You are going to experience that breakthrough in prayer. Breakthrough in your prayers. Whereby, I'm not talking about the prayers that you make noise to yourself or to other people. But you'll have breakthrough in prayer, prayer that touches the heart of God. Prayer that touches and moves mountains. Prayer that you pray inside your heart and you feel really, I am connected with God. And God is connecting with me through my prayer. So you have that breakthrough in your prayers once you forgive people and once you let it go. Glory to God. I'm saying glory to God. And you cannot have breakthrough in prayer if you hold grudges in your heart, if you hold resentment in your heart, if you hold bitterness in your heart. Once you release bitterness out of your heart, anger, resentment, nigwishokia, matarania, once you release it, then you will experience something very amazing, breakthrough in prayer. You'll have breakthrough in prayer. You know, there are people, when a reader of service tells you to pray, you feel like he's punishing you. Because, you know, your prayer is the prayers that you pray, looking at birds, looking at events that are happening around, opening your eyes. It's something that is tiring. And you know, there is nothing that is boring as praying without a breakthrough. There's nothing that is boring. Like, by the way, do you know when you start praying when you don't have that breakthrough, you start yawning. Have you ever seen those people yawn? When I tell you now, like now you're not yawning, but let me tell you, pray, you'll see, because it's so boring. And also when you pray without breakthrough, you cannot pray and finish your prayer. You sleep in the middle of your prayer, even at your own house. But once you release people, and once you forgive anybody or anyone, and when you feel like you become so right, you have breakthrough in prayer, you become like me, someone who don't have any grudge with anyone, not a single person. I don't have. And if I have, I don't know. I don't have any pain of heart. And that's why I am jovial 24/7. I am so happy. Glory to God. I'm so happy. I don't have grudge with my brothers. I don't have grudge with my sisters. I don't have grudge with brethren in the church. By the way, when there is no persecution in the church, I ask, oh my God, have you left me? That is a prayer I pray. God, have you left me? You have left me, God. Oh God, you have left me. I have sinned. Now you have left me. You want me to stagnate. Why? Because there is no persecution. No one is persecuting me in the church. Now you have left me. Please, wacha chifu ainuke akuje aniinukie. Wacha watu wa kijiji wainuke. Sasa ndio nitajua niko na Mungu. Kanisa ikikosa watu wa kuinuka na madhabahu, hakuna mahali mnaenda. Lazima tuwe na watu watainuka. Alafu wanatwangwa au unawasamehe, unawaachia Mungu, wanagongwa kichwa. Inakaa kama kiabodi, kiongo kia bodi kiikaraga ũũ, athiaga na mwena ũtatuĩkire center bolt ũũ. That is God.
Na mimi naomba, natakanga kuwa maintain na wapenda. Mpaka mmoja mke wake aliniuliza, yaani wewe una nguvu aje? Yaani unapenda huyu mzee kiwango hicho? Namwambia we, huyu ni baraka yangu sana. Maana yeye anapingaga kila kitu, kila mradi. Anaenda akiambia watu, ici mbia nĩ tũrutire mũno. Ta rĩu twakĩambĩrĩria kanitha ũyũ tũkĩambia kũrĩa kambi ndoro, no twarutaga mbeca. Kaĩ tũkahurũka rĩ? Nĩguo aragia, kaĩ tũkahurũka rĩ? Alafu nampenda mimi, nampenda. Nafurahi wakati anagonga gonga mambo. Alafu hiyo kitu anagonga inachipuka, inakuwa mzuri. Alafu anakuja ananiambia, unajua hiyo kitu nimeipendeza sana. Mungu akubariki sana Reverend. Bado atakuja kuniambia, naomba Mungu muweke ili apige hiyo ingine ili inuke. Juu sina wengi. Shida ni hiyo, sina wengi. Mpaka chifu anakuja kunigonga gonga. Lakini sasa naona hiyo bado naona sijakuwa. Kama mimi napigana na chifu chifu hapo, sijakuwa. Wakati nilijaribu sana, wakati nimeona nimemove, ni wakati nimepigiwa simu na DCC, Deputy County Commissioner, na Base Commander. Saa hiyo ndio nimeona, at least nĩndĩrakũra rĩu. Ndirĩ wana wa gĩcagi rĩu, ndĩ kũrĩa rĩu iga igũrũ. No rĩu angĩkorwo no hau nginyĩte gavana ndarĩ arangũthangũtha rĩ, ndirĩ handũ thiĩte. I need to grow. Also me, sija grow. Naomba kugrow. Kugrow ni persecution yenye utashinda. Unajua ukigonga DCC unakanyanga yeye, ukigonga governor unakanyanga yeye, ukigonga PC unakanyanga yeye. Hivyo ujue hivyo ndivyo unaenda ukikua. Nori wewe shida yako ni ya wamama wa boga, wamama ma neighbors hapo, hao ndio tushida twako. Ujue hivyo tushida twako tuko tudogo, ndivyo hata wewe uko mdogo na hakuna mahali umeenda. Na hata ukijiangalia ni kweli unaona hakuna mahali umeenda. Unadiragaga na nani? Ambia jirani yako lazima usamehe ndio upate breakthrough ya maombi. Haya, kiarĩrie basi, wĩarĩrie uga lazima, lazima nisamehe. Sema hivyo, lazima nisamehe. Na si kuombwa, nimeombwa, nimeambiwa ni lazima nisamehe ndio nipate breakthrough ya maombi. And today you are going to get that breakthrough of prayer in Jesus' name. This is what the Bible says in the book of Acts. And I'm about to wind up. This is what the Bible says in the book of Acts, Acts of Apostles, chapter number 1 and verse number 8. This is a verse that we all know, and this is what the Bible says. When they therefore were come together, they asked of him, saying, Lord, wilt thou at this time restore again the kingdom of Israel? And he said unto them, It is not for you to know the times of or the seasons which the Father has put in his own power. But you shall receive power after that the Holy Ghost is come upon you, and ye shall be witness unto me both in Jerusalem and in all Judea and in Samaria and unto the uttermost of the earth. Glory to God. I said that they were told, don't ask for these seasons. I've given you a lot of seasons, eh? But don't ask for these seasons. It doesn't matter. The season doesn't matter. What matters is ye shall receive power when the Holy Spirit will come upon you. You know why I have read that word? Because I've said, once you forgive, now God gives you power and breakthrough in prayer. And you know you cannot have breakthrough in prayer unless you are filled with the Holy Spirit. When you are filled with the Holy Spirit, that is when now you get power to pray for 24 hours. You can pray for 3 hours non-stop. You can pray for 7 hours non-stop. You can pray and fast at your home, at the comfort of your home, without even waiting for the prayers to be announced here by our elders. You can pray anywhere because now you have received power, because the Holy Spirit has come upon you. And now the Bible says in the book of Acts of Apostles chapter number 2, and when the day of Pentecost was fully come, they were all with one accord in one place. And suddenly there came a sound from heaven as of a rushing mighty wind, and it filled all the house where they were sitting. And there appeared unto them cloven tongues like of fire, and it sat upon each of them, and they were all filled with the Holy Ghost and began to speak with other tongues as the Spirit gave them utterances. Glory to God. I'm saying glory to God. You see, these people, they were sitting as we are sitting here. And the Holy Spirit came. They came like a wind. And it divided itself. Ikakalia kila mmoja kama miale ya moto juu ya kichwa chao. Na wote wakaanza kunena kwa lugha kama vile Roho Mtakatifu aliwasaidia. Hiyo ndiyo tunaita breakthrough in prayer, whereby you pray in new tongues that confuses even the devil. You know, when you speak in any other language, he hears. But when you speak in the tongues of the Holy Spirit, the devil doesn't hear. You confuse him. He ran away. Hawezi. Tena unajawa na moto. Na leo nasema hivi, watu watajawa na moto wa Roho hapa. Unangojea ati niruke ama nijigongeshe chini ili ujue ati watu watajawa na moto hapa? Ndio unangoja. I am taking it by force in Jesus' name. Na sikupembelezi ati oh, jitayarishe, oh, hapana, sikupembelezi. Si ulikuja? Ninyetee tu, lakini kunyeta kwako ni bure tu. Because it is me who is saying that. I am saying that you are going to be filled with the fire of the Holy Ghost and you speak in new tongues in Jesus' name, whether you like it or not. Najua kuna watu wengine wanakaanga kauka, wanabishananga na Roho Mtakatifu. Oh, mimi. Mimi. Leo na yeye atabishana na wewe, tutaona. Tutaona ni nani yako na nguvu, wewe na yeye. Ah, niona adiga, wacha zako. Number two that happens once you forgive and when you release people, uachilie watu sasa kuwe ndani yako hakuna mtu, sasa ni Yesu umekaribisha, unapata breakthrough in prayer. Number two, unapata kitu tunaita tangible presence of God in your life. Tangible presence of God. Tangible presence of God. Tangible presence of God ni kusema ni kuwa na evidence ya Mungu katika maisha yako kwa njia nyingine ambayo ni ya kipekee sana. Ukisoma katika kitabu cha Exodus 3, Exodus chapter number 3, na tunaweza soma verse number 1. Exodus 3 verse number 1. This is what the Bible says. Now Moses kept the flock of Jethro, his father-in-law, the priest of Midian, and he led the flock to the backside of the desert and came to the mountain of God, even to Horeb. And the angel of the Lord appeared unto him in a flame of fire out of the midst of a bush. And he looked, and behold, the bush burned with fire, and the bush was not consumed. And Moses said, I will now turn. You hear now, burned with fire, and the bush was not consumed. And Moses said, I will now turn aside and see this great sight, why the bush is not burned.
And when the Lord saw that he turned aside to see, God called unto him out of the midst of the bush and said, Moses, Moses. And he said, Here am I. And he said, Draw not nigh hither. Put off thy shoes from off thy feet, for the place whereon thou standest is holy ground. Moreover, he said, I am the God of thy father, the God of Abraham, the God of Isaac, the God of Jacob, the God of Moses, the God. And Moses hid his face, for he was afraid to look upon God. Nasikia? Tangible presence of God ni kusema nini? Ni kuona mambo. Unaona maono hata ukiwa hapo, yani unafunguka, kioo chako kinafunguka, roho inafunguka, unaanza kuona maono ambayo hujawahi ona. Unaota ndoto ambazo si ndoto ile unaotaga ya ugali. Ndoto unajipata Mungu akikuelekeza kwa maisha yako na destiny yako, anakuelekeza kwa njia za ajabu. Si madoto hii ingine fake fake, hapana. Naongea tangible presence of God. Musa aliona the bush yenye ilikuwa inateketea na haikuwa inaugua, akasema wacha niende nione hii maajabu. Alipokaribia, Mungu akamwambia toa viatu. Kwambia utoe viatu, tubu dhambi zako. Tubu, tubu, usinikaribie ukiwa na uchafu. Hapo ndipo nimemalizia kusema, once you forgive, once you release people, that is what we are saying. Toa viatu. Alafu hapo ndipo akasikia sauti. Wewe sababu ya kutosikia sauti, na hata sauti yenye ulisikia kama ni vitu ilikuwa inasema gu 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 gu. Mungu haongeagi hivyo. Mungu anaongea in a very clear way. Hii ndoto yako unaotanga na haiko clear, ai, labda ulikula maembe sana jana, sasa ikagonga tumbo pande moja, ukaota ukaanza kuona. Mungu anaongea in a very clear way. Akamwambia mimi ni Mungu wa Abrahamu, Jacobu, Isaka, na nimekuja Moses, nimekuja kwako, toa viatu tuongee na wewe. Bwana asifiwe. Tangible presence of God. And people of this church and these people who are seated before me, from today you are going to experience tangible presence of God. Sio kuota na watu ambao hawana miguu. Unaota na watu hawana miguu. Ati niliona mtu alikuwa ananiongelesha lakini hakuwa na kichwa. Wewe huoti na mambo ya Mungu. Mungu haongeagi hivyo. Sawa? Sasa utakuwa ukiota na watu ambao unajua, na sio wale walikufa, walio hai. Unakuta pastor wako amekutokea, anakuambia mtoto wangu, pitia jia barabara ile na utafika pale na utakuta kitu inakaa hivi. Yaani unaota ndoto safi, sio ndoto za uganga uganga. Ndoto za uganga ukitaka kujua ni vile unaota kimutu kimekuja kiwiliwili, kinaongea na wewe, hakina kichwa, kinasema oh. Ni vile unaota ukigaragara, ni vile unaota na manyoka manyoka, ni vile unaota na maumbwa umbwa inakukimbiza, kiumbwa kinakung'ata, na unajua uking'atwa na umbwa ujue ni usherati umekung'ata. Hivi unaotanga na mavitu vitu hivi hivi. Wengine wanaota na kombe. Kombe ile kombe inaendaga hivi, guru. Ambia jirani yako tutaingia kwa tangible presence of God. Sema nitaingia kwa tangible presence of God. In the name of Jesus. Hallelujah. I can feel it in Jesus' name. I can feel it in the name. Can you feel it? Can you feel it? Acts chapter number 22 and verse number Acts chapter number 22. Acts chapter 22. Angalia na hiyo ndio andiko la mwisho lenye nitasoma. Verse 7 it says, and I, wacha nisome verse 6. And it came to pass that as I made my journey and was come nigh unto Damascus about noon, suddenly there shone from heaven a great light Round about me. And I fell unto the ground and heard a voice saying unto me, Saul, Saul, why persecutest thou me? And I answered, Who art thou, Lord? And he said unto me, I am Jesus of Nazareth, whom thou persecutest. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tangible presence, tangible presence of God. Saul was on the journey to Damascus. Na alikuwa anaenda kufanya nini? Kufanya persecution kwa kanisa la Bwana. Aliona nini? Mwangaza mkubwa. Hiyo ndio nasema. Kuna watu hapa watapata mwangaza. Mwangaza ulikuwa mkubwa. Alipoona mwangaza, maandiko inasema akaanguka. Acha niwaambie. Unajua watu wengine wanaendaga hapa nje wakiuliza wale wengine, "Guy, ulianguka kwa nini?" Mimi unajua najaribu. Unajua mimi pastor ashawahi jaribu kunipinya mpaka akapinya macho yangu. Unajua mimi sijawahi anguka. Unajua kwa nini haujawahi anguka? Haujawahi kutana na tangible presence of God. Hata sisi tunaangukanga. Hata mimi naombanga saa nyingine najikuta nilianguka na sijui nilianguka kwa nini. Hatujuagi na hakuna mtu anaweza jua ulianguka. Wacha nikueleze. Na unajua kwa nini unaanguka? Unajua Roho Mtakatifu hawezi akafanya operation kwa maisha yako na mwili wako kama hajakulaza, akugonia hanini. Anakulaza kidogo, anakufanyia operation. Unakuta ulikuwa na fibroid lakini ilitolewa. Roho Mtakatifu alikuangusha akaitoa. Unajua hata kwa daktari hauwezi ukaenda kung'olewa meno kama mnang'ang'ana na daktari hivi. Daktari anakuangushanga kwa kitanda, anakuangusha hapo, alafu anaweka mgandisho kwa hiyo jino yako, alafu anaifanyia kazi. Hivyo ndivyo Roho Mtakatifu anafanyanga. Sasa ingine tunakuanga na maasha wengine ambao ni watu ambao hawajielewi, hawaelewi. Anaona huyu mtu Roho Mtakatifu anakuja kufanya operation yake. Hii kazi yake. Na unajua wakati Holy Spirit anafanya operation, nguo haikuangi issue. Roho Mũtheru ndahumbũragia nguo ya mũndũ. Roho Mtakatifu hafunui nguo za watu. Hana haja na kuona kile umevaa. Juu hata wakati ulikuwa unaoga alikuwa hapo. Sasa hapa kanisani ndipo amekuja kuona ni nini ulikuwa umevaa. Hakuangi na haja na hiyo. Sasa mwenye tu ana pepo ndiye anafunuanga nguo. Wewe huyo ndio, hao ndio tu tuna deal na wao kivyao. Juu pepo inataka kukuaibisha, lakini Roho Mtakatifu haibishi mtu. Wewe shida yako hii atagogwa. Nani alikuambia? When Holy Spirit is operating, hakuna mtu anagogagwa. Ati ni kuguthwo mutwe, anga ni kugwira ki. Yeah, what are you saying? So alikutana na hawa na Saul. Saul alikuwa wakili. Saul aligongeshwa chini pa, alafu akaambia Bwana, nimesarenda, unataka tufanye nini? Akaambiwa vile atafanya. Maisha yake ikabadilika hapo. Kuna watu maisha yao inabadilika leo. Tangible presence of God, when it comes, it changes our lives in Jesus' name. It will change your life. It will create a wall around you. You become a new creature. You become somebody who is very new. And you'll be renewed by that tangible presence of God. And your life will never be the same again. By this revival of this year. See, this is the beginning. Nimesikia hata hii ndio revival yenu ya kwanza ya Roko Church. Nyinyi ndio mtakuwa wale bweha walioshika moto, na nyinyi ndio mtasambaza huo moto kwa wale wengine katika jina la Yesu. Na nimesema it is whether you like it or mimi si wahubiri wale anakupembeleza ati oi we hodhie staki hata jigongeshe kama we umie thio, but Holy Spirit atapenya hiyo roho yako na lazima maisha yako itabadilika kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Maisha itabadilika kwa jina la Yesu, and it will change for better in Jesus' name. Glory to God. Mimi nataka ukiwa hapo uinamishe uso wako, uambie Bwana kwanza, kuna kitu nataka ufanye. Hebu taja mtu huyu ambaye alikuudhi sana, nataka umsamehe saa hii. Na wakati tutamaliza hii ibada, mwandikie SMS ama umpigie simu ama mkute uso kwa uso, umwambie nimekusamehe.
And from today I'll never hold grudge with you because mimi sasa nimeondoka kwa hiyo. Na kumbe nilijua wewe ulitumiwa na Mungu uwe stepping stone yangu nifike kwa destiny yangu. Bwana asifiwe. So you must forgive them. Utawaandikia SMS, utawapigia simu na wakukutwa utawakuta. Mwambie mimi nimekusamehe. Na haijalishi kama yeye atakusamehe, uwasamehe. Alafu ndio ukishafanya hivyo, mimi nitakuombea, nitaomba msamaha, Mungu akusamehe. Tukishafanya hivyo, tutafungua mbingu. Mbingu itashuka hapa na Mungu atakutembelea. Sahau sasa na mambo mingi. Wacha kuangalia sijui nini, sijui Have a time now, have time with God. A little her and you'll see what God will do in your life in Jesus' name. Hebu inamisha uso wako mbele za Bwana. Bia Bwana akusamehe ili mbingu ifunguke. Haiwezi kafunguka. Hata kama kuna mtu mgonjwa, tangible presence of God is coming. He is going to heal you today. Mungu atakuponya, atafanya hiyo operation yake and he will heal you. In the name of Jesus, tell God to forgive you. Father, forgive you. Father, forgive me. Bia Bwana akusamehe. Maana unapokuwa na uchungu wa moyo, hata Roho Mtakatifu hawezi kupata nafasi maishani mwako. So ambia Bwana, hata mahali nimekasirisha Roho Mtakatifu, Bwana nisamehe. Nisamehe, maana nimekasirisha Roho Mtakatifu. Nisamehe. Ambia Bwana akusamehe. In the name of Jesus. Ambia Bwana akusamehe mahali umekasirisha Roho Mtakatifu. Maana wakati tunakasirika na wakati tunakuwa na grudges ndani yetu, tunakasirisha Roho Mtakatifu. So tell God, tell God in the name of Jesus. Thank you, Father, because you have done it, oh God. Thank you, Lord, because you have forgiven your people. Thank you, Lord, because you have forgiven your people. In the name of Jesus, Son of the living God. Remazakarababayandu. Uchungu huo utatoka. Uchungu huo utatoka. Maana Mungu anaangalia the willingness of your heart to forgive those who sinned and those who persecuted you. God will take you to another level in Jesus' name. Baba, katika jina la Yesu, ninaombea wapendwa hawa, kila mtu ambaye ako na grudge ndani yake na uchungu wa moyo, wote uwasamehe katika jina la Yesu. Na wale ambao wamekasirisha Roho Mtakatifu kwa sababu ya kuwa na anger, bitterness in their heart, Mungu wasamehe siku ya leo katika jina la Yesu. Na ninaomba uachilie nguvu za Roho Mtakatifu, na ili wapendwa wale ambao ni wagonjwa waweze kupona, wale walio na matatizo hapa na pale, Bwana uwamalizie na uwasaidie, na wahisi nguvu zako zitembelee mikono yao, mifupa yao, macho yao, maisha yao kwa njia ya ajabu katika jina la Yesu Kristo. Bwana jidhihirishe with your tangible presence here in Jesus' name. Amen. Amen.